Mtazamaji wa M24 Online Media, tunaenda kuzungumza na mkurugenzi mtendaji wa Songoro Marine ambaye ndo anatengeneza vivuko hivi, na lakini pia nikukumbushe tu kwamba ni mkandarasi mzawa, na hapa ataenda kutuambia sasa kwamba kivuko hiki ambacho atatuambia kivuko hiki kimeanza lini, lakini pia kitakuwa na uwezo wa kubeba watu wangapi, magari mangapi na kinatarajia kumalizika lini. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani, lakini pia utuambie sasa ukubwa wa kivuko hiki.
Asante sana. Mimi naitwa Meja Songoro, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Songoro Marine. Na leo tuna shughuli ya kufanya key laying ya vivuko vipya vitatu. Hivi vivuko, kuna kivuko kimoja kitafanya kazi kati ya Bwiro Bukondo, hiyo ni wilaya ya Ukerewe. Hichi kivuko kitakuwa kinaweza kubeba watu 200 na pia tani 100 ya mizigo na magari madogo 12. Lakini sambamba na hiyo, leo tena tuna kivuko kingine cha Nyakalilo Kome. Hichi kivuko kitaenda kutoa huduma maeneo ya Buchosa kati ya Nyakalilo na Kome. Hichi kivuko ni kikubwa, kina uwezo wa kubeba magari 22 na kuweza kubeba abiria jumla 800 pamoja na tani 170 za mizigo. Kwa hiyo lakini hicho ni kivuko cha pili. Kivuko cha tatu ni kivuko ambacho kinaenda kutoa huduma kati ya Ijinga Kahangara wilaya ya Magu, ambacho na chenyewe kina uwezo kubeba abiria 200 na magari 12, lakini pia na mzigo tani 100. Kwa hiyo siku ya leo sasa ndio inaashiria rasmi, maana yake key laying ndio rasmi ujenzi unaanza kujengwa. Na leo tuna ugeni mkubwa hapa, wabunge wa haya maeneo niliyotaja wapo hapa.
Mtazamaji wa M24 Online Media, umemsikiliza mkurugenzi mtendaji wa Songoro Marine, lakini nataka aniambie sasa ni kwa nini anaaminika sana na serikali. Tunaona kwamba kuna baadhi ya wakandarasi wazawa nafasi hii hawaipati. Nini siri yake?
Asante sana. Kwa kweli uaminifu na kampuni inajengwa. Wanasema Roma ilijengwa, haikujengwa ndani ya siku moja. Hii kampuni ina generation 4, yani zaidi ya miaka 40 50. Lakini sambamba na hivyo, hii kampuni ya Songoro ni kampuni ambayo imejithatiti kuhakikisha ubora wa vyombo vinavyotengenezwa hapa na uhakika vya kimataifa. Kwa hiyo ndio maana unaona serikali ya Tanzania, lakini sambamba na hivyo mpaka serikali za nje tunafanya kazi hapa, mpaka na serikali za Uganda, kwa sababu ya ufanisi wa kazi zetu, quality ya hali ya juu na kufanya kazi kwa muda na pia kwa gharama ambazo ni affordable. Kwa sababu kampuni ya wazawa tayari kama mnavyoona hapa kiwanda kimekamilika. Kwa hiyo inamaanisha na wafanyakazi ni wote ni Watanzania. Kwa hiyo gharama za uendeshaji pia ni ndogo, ambazo zinasababisha hivi vivuko vya ujenzi wa hizi vivuko gharama zake zinakuwa ni affordable hata kwa serikali kuliko kuchukua kampuni nyingi kutoka nje, gharama zinakuwa kubwa. Na pia hatudevelop nchi yetu, hatujengi inaitwa local content nzuri. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo pia serikali imeendelea kuamini kampuni yetu na kutujengea uwezo, na ndio kinachoendelea, na ndio maana leo kampuni ya Kitanzania ya kizalendo inaweza kufanya miradi mikubwa kama hii, na hii sio ya kwanza, ni mingi tu ndani ya miaka mitatu minne iliyopita ambayo tumefanya, tumekabidhi na kazi inaendelea.
Tunataka tufahamu, tuambie ni baadhi ya kazi gani ambazo wameshawahi kuzifanya kwa hapa Tanzania lakini pia nje ya Tanzania, kwa sababu ni mkandarasi mzawa na sisi tunaendelea kujivunia wazawa kuona kwamba wanaendelea kufanya vitu vizuri.
Asante sana. Kazi tulizofanya ni nyingi ambazo kama ulivyosema, kwa mfano naweza kuorodhesha chache. Tukianzia hapa Mwanza, yani katika ziwa Victoria, ndani ya miaka mitatu iliyopita tumekabidhi kivuko kipya cha MV Ukara, MV Ilemela, MV Chato 2, MV Tegemeo, MV Rupa. Yani ni vivuko vingi na project ni nyingi ambazo tumezifanya, tumezikabidhi na zinatoa nzuri. Lakini pia tunaendelea saizi na vivuko vingine pamoja hadi kule Uganda. Kuna Watanzania wametoka hapa nchini, wamekuwa ma-expert sasa, wako Uganda. Kuna ziwa linaitwa Lake Kyoga. Tunajenga vivuko vikubwa viwili vina uwezo wa kubeba tani 500 hivi vya serikali ya Uganda. Sasa utajua sasa na Watanzania wameshakuwa ma-expert. Wanatoka Tanzania wanaenda kufanya kazi nchi jirani. Kwa hiyo experience ni kubwa sana.
Okay. Au Watanzania wametoka katika kiwanda hiki cha Songoro Marine?
Yes, hao Watanzania ni part ya team ya Songoro. Maana sasa Songoro ina export Expatriates sasa, kwa sababu tumesha wa groom hapa na kazi zetu zimeaminika na za uhakika mpaka tumeweza anza kudevelop kiwanda kule na Tanzania wako kule wanajenga mavivuko mengine kule.
Okay. Serikali inaendelea kukuamini. Unaiahidi nini sasa? Kuanzia wabunge, wakuu wa wilaya, lakini pia na rais wetu.
Kwa kweli, kwanza mimi nataka nisimame hapa nitoe pongezi kubwa sana kwenye serikali ya awamu ya sita na awamu zote zilizopita. Lakini pia tuchukue fursa hii kumshukuru sana kiongozi wa nchi hii mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu alivyotambua umuhimu wa hii miradi. Hii miradi inaenda kubadilisha sura nzima kwenye hizi sehemu inayoenda ya uchumi wa wananchi. Kwanza usalama. Sasa hizi ukienda yale maeneo hivi vivuko vinapoenda, watu wanabinuka na mitumbwi, yani huduma hakuna, hakuna miundombinu. Kwa hiyo mama kwa kutambua na serikali yake kuwawezesha wananchi, hii ni jambo kubwa la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunataka tuwaahidi wananchi ambao vivuko hivi vinaenda, ambao wamekuja kuwakilishwa na wabunge wao, kwamba kampuni yetu imejipanga vizuri kuhakikisha hii miradi tunaitekeleza kwa wakati na kwa viwango vya hali ya juu. Lakini pia tunahakikisha kwamba wao wajiandae kuvitumia hivi vivuko ambavyo vitawasaidia sana kuongeza kipato chao. Umeona? Kwa hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha tunakamilisha kwa wakati. Ndio.
Mimi nikushukuru sana. Mtazamaji wa M24 Online Media, tumemaliza kumsikiliza mkurugenzi mtendaji Songoro Marine. Tutaenda kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima.
Kuashiria kuanza kwa ujenzi huu wa vivuko hivi vya Key Lane unaofanya leo, ni matumaini yangu kwamba Meja, kama mkandarasi umeombwa sana na wote waliosimama kusema kwamba mtahakikisha kwamba hatuna wasiwasi na viwango vyako, lakini wote wameomba, kuanzia waheshimiwa wabunge, wizara, wote wameomba kwamba umalize miradi hii kwa wakati, kwa sababu ni miradi inayosubiriwa sana na wananchi husika. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea kuwawezesha zaidi wawekezaji wa ndani kama vile Songoro Marine Transport na kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo ya barabara na reli pia kupitia wakandarasi wa ndani. Ndugu zangu, hili alikuwa amelisemea Shigongo, lakini umuhimu wake ni wa kipekee kabisa.
Naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media.